Wa maeneo ambayo Rais William Ruto alizuru jana wamebaki wakikadiria hasara baada ya wahuni kuwavamia na kuwaibia hapo jana. Na licha ya kuwepo kwa maafisa wengi wa polisi wakati wa ziara hiyo ya rais, wakazi wanasema kuwa hawakuchukua hatua za haraka wakati wa uvamizi huo. Kufuatia hayo, Inspekta Jenerali wa polisi amesema kuwa uchunguzi unaendelezwa ili kuwasaka waliofanya uvamizi huo wa jana uliowaacha wengi na hofu. Sheila Chelangat na mengi zaidi.
Kwa wakazi wa Allsops hapa jijini Nairobi, kilichoanza kama siku ya aina yake kufuatia ziara ya Rais William Ruto eneo hilo kiligeuka na kuwa hofu baada ya wahuni kuzua ghasia. Wahuni hao wakirekodiwa wakiyashambulia magari na kupora biashara eneo hilo pamoja na kuwaibia baadhi ya wakazi.
Hiyo incident imehappen kitu around 5 hapo venye Mr. President ako, then venye ameenda sasa, wave ya mwisho ndio ikakuja. Ilikuwa very many waves, scream, unasikia screams hapa na hapa na kule, unaona? So watu ni running and hiding.
Wahuni hao wanasemekana kuwa walikuwa wakilenga mtu yeyote katika njia yao, na kwa wahasiriwa wengi hakukuwa na njia ya kutoroka.
Grupu ya kwanza walikuja wakatuibia masimu nini wakaenda. Grupu ya mwisho ilikuja time ya saa 11 ya jioni, ndio walifanya kila kitu, au ndio walikuwa naibia watu kila kitu huko.
Mimi niliwapatia tu simu, waliambia leta simu, nikawapatia tu. Unaona? Kama ulikuwa unakataa kuwapatia, wanakuchapa, wanakuchapa. Wengine walikuwa na visu.
Janet Nduati ni mmoja wa wafanyabiashara walioshambuliwa. Bidhaa zake zote ziliibiwa, hili likimpa hasara ya zaidi ya 10,000, hasara ambayo wafanyabiashara wengi katika eneo hili wanazidi kukadiria.
Imetuweka uoga sana ya kwamba wakati kuna tuseme ako area huwezi fungua biashara sababu unajua tu goons watakuja na watakupora.
My real question is, are we going to be compensated? Aya, if you're going to be compensated, in what way and when?
Licha ya kuwepo kwa maafisa wa usalama katika ziara ya rais, wakazi wengi wametaja kutoridhika na jinsi polisi walivyokosa kuchukua hatua, wakisisitiza kuwa hili liliwaweka hatarini zaidi.
Kwa hivyo wahalifu wote, awe ni yule anasimamisha mwingine, anapora mali ya mwingine, yote tutashughulikia vilivyo, na tumeshika wale tumekamata, wameenda kotini na wengine tutaendelea kuwasaka. Mhalifu ni mhalifu, si ni kweli?
Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.